Ebana, mechi ambazo hazina idadi ya kufika mechi 20 zimemtosha kocha Zoran Maki ndani ya Simba Sports Club. Ikumbukwe tu kwamba kumekuwa na maneno mengi sana ndani ya mitandao ya kijamii, watu wakitabiri kwamba kocha Zoran Maki inawezekana asione Christmas ndani ya Tanzania kwa mwaka 2022. Hii inawezekana imetimia utabiri wao kwa sababu mpaka hivi sasa Simba Sports Club rasmi wameweka kwenye mtandao wao wa Instagram kwamba wameshaachana na kocha huyo, lakini pia na watu mbalimbali katika uongozi wake. Kumbuke tu kwamba hivi sasa timu imebaki chini ya Suleiman Matola ambaye ni kocha msaidizi. Je, Suleiman Matola na nini? Ni makocha zaidi ya watatu hivi sasa wanaondoka, wanamwacha Suleiman Matola ambaye ni mzawa ndani ya Tanzania. Karibu sana mfuatiliaji wa Elisha Updates Online TV. Hii hapa siku nyingine tena tunakutana hapa ndani tujuzane tu habari mbalimbali ambazo zinakuwa za kimichezo zilizokujiri ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Ikumbuke kwamba Simba Sports Club imepoteza taji kutetea taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mwaka 2021 2022 na hivi sasa linashikiliwa na watani wao wa jadi, yani Young Africans Sports Club ambao hivi sasa wao ndio mabingwa watetezi. Je, kocha Zoran Maki ni nini kilimeangaliwa kwake au ni nini kimeonekana kwake mpaka hivi sasa ameshaachwa na Simba Sports Club? Lakini kumbuke tu pia kwamba kocha Zoran Maki hana zaidi ya mechi 20 ambazo amezikagua au amezisimamia katika ligi kuu, lakini pia katika mfululizo wa mechi ambazo Simba Sports Club alikuwa nazo ndani ya msimu huu. Je, Dejan atakuwa na hali gani? Je, Dejan atakuwa na hali gani? Moja kati ya watu ambao wameonekana kwamba ni chaguo la kocha na sio watu ambao ni chaguo la timu au uongozi wa timu kwa ujumla. Lakini pia wale, je, kocha Zoran Maki ameachwa kwa sababu ya tetesi ambazo zilisemekana kwamba Chama Clatous hatakiwi na kocha, lakini pia baadhi ya